Hali ya wakati huu, mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na uko nami Tereza Ngasa. Na kwa kuanzia katika mifumo ya upepo, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika bahari ya Hindi. Pia unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Na mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali katika baadhi ya maeneo yaliyoko katika bahari ya na katika mifumo ya anga kuna viashiria vya mvua katika maeneo mengi ya nchi yetu, na mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo la vipindi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo yaliyoko katika mkoa wa Arusha, Mara, Simiyu, Mwanza, Geita pamoja na Kagera. Hivyo wananchi wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yaliyoko katika pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Hali hiyo inatarajiwa pia katika maeneo yaliyoko nyanda za juu kusini magharibi. Kwa maeneo yaliyoko kati mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Maeneo yaliyoko pwani ya kaskazini, maeneo yaliyoko kati mwa nchi pamoja na maeneo yaliyoko nyanda za juu kusini magharibi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi yetu, mkoa wa Ruvuma pamoja na maeneo yaliyoko pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Asante kwa kuungana nasi na kwa heri.